Kwa tafsiri ya sasa tumeonekana ni watu wa kuombaomba pesa, watu wa tamaa tamaa. Sasa tumeona mambo mengine tukuleteni nyinyi wenyewe muweze kuyatatua. Swali la kwanza tunaulizwa na makafiri hivi: nyinyi Waislamu kila mwaka huwa mnaenda Maka kuhiji, na kuna sehemu huwa mnakwenda mnaokota mawe mnaenda kumpiga shetani. Swali, huyu shetani mtampiga mpaka lini awakimbieni nyinyi? Swali la kwanza hili, kwamba mnatakiwa nyinyi muwajibu makafiri. Kila mwaka mnaenda Maka, mnaenda sehemu mnampiga shetani, atakukimbieni lini? Hamuoni kwamba huyu shetani haondoki kwa sababu nyinyi dini yenu sio ya kweli? Hiyo hoja ya kwanza tutaijadili baadaye. Hoja ya pili tunaambiwa hivi, huyu mtume wenu ameoa na miaka 25, akapata utume ana miaka 40, na nyinyi mnaoa kwa suna za mtume alivyokufundisheni, ndiyo ndoa inaswi. Sasa swali, alivyooa yeye kabla ya kuwa mtume, alioa kwa mafundisho ya nani na nani aliyemfungisha ndoa? Swali la pili. Swali la tatu, Mwenyezi Mungu anasema, Qur'ani inasema siku moja Suleiman alimsikia mdudu chungu anasema, anawaambia wadudu chungu wenzie, enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni katika shimo, Sulemani atakuja atakusageni. Swali, huyu mdudu chungu aliongea lugha gani? La kwanza hilo. Alafu la pili, hivi inawezekana mdudu chungu kuongea? Hayo maswali tunakuleteni nyinyi. Manake hapo chini hapo mmekaa mahafidhi Qur'ani, watu mmesoma sana Qur'ani. Sasa tunataka ushauri wenu, tukajibu vipi haya maswali? Tuko pamoja Waislamu? Waislamu tuko pamoja? Manake nyinyi kawaida yenu pamoja na mimi huwa tunasema Qur'ani haikuacha kitu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni kweli. Sasa wanataka haya majibu. La mwisho wanasema, kila siku mnakaa mnasema ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka. Kwani nyinyi mko katika njia gani mpaka mnaomba kila siku muongozwe? Maswali matano haya mimi nayajibu yote tena kwa dakika 5 tu. Sasa wewe ukipambana nayo ndio itakuwa balaa. Mimi nayajibu yote, mimi sijashindwa swali la Mkristo hata mmoja. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, tuseme inshallah. Ndio, mimi najibu tena haya yote, nachukua dakika 5 namaliza yote. Kuna mtu mmoja aliniuliza, anaitwa Kuka, tumekutana naye Buguruni, anaitwa Kuka, ananiambia wewe Mazinge huna lolote, wewe si muhadhiri si lolote, unakaa unawadanganya Waislamu kila siku, unawaambia Waislamu Qur'ani haikuacha kitu. Hivi Qur'ani jina langu mimi si imeacha? Nikamwambia alikuacha, anaitwa Kuka. Nikampeleka katika surati Juma pale Mwenyezi Mungu anaposema watarakuka qaima, akasema wewe kweli jamaa unatisha. Swala ala nabii. Sasa Waislamu, simama Abbas Charles. Huyu bwana alikuwa ni Mkristo. Huyu bwana alikuwa ni Mkristo, amesilimu baada ya kusikia mihadhara. Huyu bwana, huyu ni mmoja wapo, Abbas Charles. Ana hadithi amehifadhi zaidi ya 100. Angalieni muujiza, na anatoa kitabu na ananiambia hivi, Mazinge, mimi nataka nivunje rekodi kwamba nilikuwa kafiri na waingiza watu katika upotevu, sasa hivi nataka niwe Muislamu naipigania dini ya Mwenyezi Mungu mpaka ni ushangaze ulimwengu. Kaa chini, simama we Mwaipopo. Huyu katoka jela juzi Tanga, huyu kakaa miezi 6, Waislamu wakamsusa, kesi yake hakimu kamwachia. Katoka juzi tu katunga kitabu hiki hapa. Nimeenda msikiti pale wa Ijumaa, nikamchangia, kachangiwa, kaenda Mbeya, karudi katunga kitabu hiki hapa. Kaa chini, simama Manoni. Huyu bwana huyu alikuwa pastor, anawasilimisha, anawabatiza watu, anawaingiza katika ukafiri. Huyu bwana Mwanza, Pastor Manoni katunga kitabu, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwa wanawake wema. Hebu angalieni hao watu waliosilimu. Kaa chini na kuulizeni nyinyi mliozaliwa katika Uislamu, mmetunga vitabu vingapi? Tatizo letu tunategemea kuswali. Tatizo letu sisi Waislamu tunategemea sana kuswali sana.
Kwamba mtu akishaswali hapa akishatoa salamu hana habari tena kupigania dini. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Pepo ya Mungu ina kazi. Nataka nikupeni mfano ili nimalizie. Bwana Abasi nataka kuongea, nataka tuelewane kidogo tu na nyinyi mnisaidie. Kuna mama mmoja alimzaa sahaba mmoja anaitwa Ammar bin Yasir. Huyu mama ameadhibiwa, makafiri walimkamata, mguu mmoja wakafunga farasi na mguu wa pili wakafunga farasi, wakapigwa wale farasi wakasambaa, yule mama akachanika, lakini bado anataja Allah kwamba ni mmoja. Sasa swali linakuja, huyu mama aliyepata tabu namna hii, aliadhibiwa namna hii, wewe na mimi hivi tutakwenda tukakae naye pepo moja huyu mama? Inawezekana? Waislamu semeni kweli, inawezekana? Haiwezekani. Wallahi wa billahi haiwezekani, haiwezekani. Kuna Waislamu wanadharau, kuna Waislamu wanadharau, hasa wanawadharau wahadhiri. Ambia wale si lolote tu, wale si lolote, hawana kitu wale. Mwenyezi Mungu anasema wanaume kwa wanaume msidharauliane. Inawezekana wale mnayowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Tumswalie Mtume. Waislamu, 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 wallahi lazima sasa hivi tujitolee katika kupigania dini ya Allah. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu atatupeleka katika pepo kuliko kupigania dini. Hiki ndio kitu namba 1. Swali utakavyoswali. Ingekuwa kwenda peponi kwa kuswali tu, mtume asingeenda vitani. Nani kaswali zaidi ya mtume hapa? Mtume alikuwa na swali mpaka miguu inavimba. Mkewe anamwambia, ya Rasulullah, Allah kisha kusamee, mbona unahangaika hangaika? Mtume anasema niache kumshukuru Allah. Yaani kuswali ni kumshukuru Allah. Kakuweka tumboni miezi 9, kakutoa katika njia ambayo ukiambiwa rudi hurudi, kwa hiyo unakuja lazima umshukuru. Niache kumshukuru Allah? Kaswali miguu imevimba, anasema bado namshukuru Allah, na kaandikiwa yeye anakwenda peponi, bado kaswali mpaka miguu imevimba, na kaenda vitani katolewa meno kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Sikiliza Mungu anavyomtaja, Mwenyezi Mungu anavyomtaja mtume ndani ya Qur'an. Wama Muhammadun ila rasul kad khalat min qabli rusulu. Muhammad is the messenger of God. Many prophets passed away before him. Kwamba huyu ni mtume wa Mungu, huyu katajwa ndani ya Qur'ani mtume. Alafu analeta aya nyingine anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Sikiliza aya hiyo. Alafu aya nyingine Mungu anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kufar. Nimekupa aya tatu, mtume katajwa ndani ya Qur'ani. Huyu aliyotajwa ndani ya Qur'ani kapigwa, katolewa meno kwa ajili ya kutaka pepo. Wewe na mimi hata kwenye hadithi dhaifu hatumo, wanataka tukaingie peponi tu hivi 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 tu. Inawezekana? Wazungu wanasema never au impossible. Muislamu bila kuipigania dini ya Allah pepo huna. Tusiletene ujanja ujanja, tusilete ujanja kwenye kutaka pepo. Huwa natoa mfano mimi ndugu zangu, nasema hivi, hapa kuna Ikulu, pale Ikulu kuna rais. Kwenda kumuona rais Ikulu unaweza kuchukua appointment hata miezi 6. Ile Ikulu imejengwa na binadamu, appointment kuingia miezi 6. Seuze pepo aliyoijenga Mwenyezi Mungu kwa kutumia malaika. Itakuwa mchezo eh? Mchezo kuingia eh? Subutu, lazima tujitolee. Na ndio maana mnaona wenzetu tunapigwa, tunafungwa, tunaumizwa, lakini kila kukicha sisi tupo tunaitetea dini ya Allah. Wengi mnajua niliyopata Mwanza, nilikuwa na ndugu yangu huyu mshauri huyu hapo. Tumepata kibali, wamesilimu watu zaidi ya 600. Mkuu wa mkoa akaja kutukamata akatuweka ndani. Kesi 7 tumefunguliwa. Kwanza, shtaka la kwanza nimeambiwa mimi nimemtukana Yesu. Lakini kidume mimi nikasimama nikafuta zote, niko na ndugu yangu, hamna wakili wala nini, tukafuta. Mheshimiwa hakimu, hawa mapipi si wa kweli, hawa wamemaliza pesa za serikali kwa kuwasomesha, wanaleta kesi ambao haina miguu wala kichwa.
Hawa hawana kesi, wanasema mimi nimemshtaki, nimemtukana Yesu. Swali, itapoanza kusikilizwa kesi, Yesu atakuja kutoa ushahidi ionekane ameathirika vipi kwa matusi yangu? Wanaulizwa wale, wanasema hapa haji Yesu wala hatufikiri kumleta. Hakimu anainama anasema dismiss, shehe nenda kafanye miadhara. Sasa hivi sina kesi. Wewe unaniangalia sasa hivi sina kesi. Kwa nini Waislamu tuna uchungu Waislamu sasa hivi? Waislamu sasa hivi wamesusa, hawataki kuipigania dini ya Allah. Hawataki. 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 Wahadhiri angalia makafiri sasa hivi. Makafiri Dar es Salaam hawapo, wako mikoani wanamtukana mtume sasa hivi. Mtume alikuwa malaya, mwenda wazimu, mbakaji mkubwa, wako huko. Sisi hatuwezi kwenda, hatuna nauli, hatuna maskini. Hali zetu ohe hahe. Lakini matajiri sio kana kwamba hawapo. Matajiri wako wengi sana sana sana, hawataki kuutetea Uislamu. Matajiri wa kwetu Dar es Salaam wanapigania dini yao wao kwa kutetea mipira, mamisisi hawa wanacheza cheza disco au hawa wala matatizo. Sisi tunakwambieni nyinyi, ili siku ya kiyama msije mkasema tukwambieni. Wallahi wabillahi watallahi, ndugu zanguni Waislamu, umefika wakati wa kufa kwenye Uislamu. Umefika wakati kuufia Uislamu. Mimi leo nina mada na mtu. Leo nina mada na makafiri watano leo hii. Saa 9 mpaka saa 12 nina mada na makafiri hao watano. Ni vipi mtume alikuwa mtume wa Mungu wakati alikuwa hajui kusoma wala kuandika? Inawezekana mtu asija kusoma akawaongozeni nyinyi Waislamu. Na mada na makafiri watano. Na mada hii mada hii saa 1:30 haifiki, namaliza yote. Namaliza. Mimi naitwa profesa kwa sababu ya makafiri. Ndio. Wewe hata ukinikuta nimelala tu niulize Mazinge, aya gani kafiri anakwenda motoni? Nakwambia kabisa 385, asiyetaka dini ya Mwenyezi Mungu anakwenda finari jahannam. Lakini hapa sasa hivi wallahi tufanye mtihani hapa ndani. Tusimamishe Waislamu 10 hapa. Tuambie nyinyi Waislamu 10, hebu tutajieni mitume 25 wa Mungu. Kuanzia Adam mpaka kwa mtume, mitume 25. Waislamu 10 ndani hawapatikani, wallahi wa billahi wa tallahi hawapatikani. Lakini hapa hapa ndani tuseme tuchukue Waislamu 10, tuambieni hebu tutajieni list ya Manchester. Wanakuwekea mpaka reserve. Jamani, au unaogopa? Mpaka reserve wanaweka. Lakini mitume wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwataja. Sasa nakuulizeni Waislamu, tutafika? Waislamu tutafika? Wallahi hatufiki. Sasa nataka nikuulizeni nyinyi. Nakuulizeni nyinyi hapa ndani. Nani na nani anamwahidi Allah kuanzia sasa yuko tayari kutoa nafsi yake kuipigania dini ya Allah na Mwenyezi Mungu amuingize katika pepo yake? Mkono juu. Tuseme inshallah. Tuteremshe. Ndio wewe hata humu ndani ukiwa usalama, uwe mpelelezi, siku ya kufa mpelelezi wewe unakwisha. Unapambana na maneno ya Allah pale katika shimo lake. Sasa mimi nakuombeni kitu kimoja. Je, Uislamu ndio njia sahihi ya kumfikia Mungu au Kristo? Kitabu katoa Mwaipopo hiki. Uislamu ndio njia sahihi ya kumfikia Allah. Na we Muislamu wewe unaika hapo unaniangalia mimi. Siku ya kiyama ukienda motoni usimlaumu mtu wala usimlaumu Mwenyezi Mungu, jilaumu nafsi yako. Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, nyinyi wacha Mungu wote mmefuzu. Yaani ukiwa mcha Mungu wewe Mungu ushafuzu tayari, pepo ya kwako. Ina maana ukifata mafundisho ya Qur'an na mwenendo wa mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe huna haja ya matatizo na Allah. Huna. Lakini leo Waislamu hatutaki kupigania Uislamu, Allah. Hatutaki. Hapa niseme leo nataka tuwachangishie hawa vijana hao wakapige vitabu vyao. Wanataka kusafiri, wanaenda Mbeya. Kina Simba Ulanga wako Mbeya huko. Mashehe huko, mashehe. Kuna mashehe huko wanasemaje? Tulikuwa hatujui, kumbe huyu Yesu ni bora kuliko Muhammad.
Mbeya huko. Gazeti la Msema Kweli limetoa mashehe wanamkiri Yesu kuliko Muhammad. Si balaa hili? Balaa. Kafiri mmoja aliniuliza juzi akanambia, Mazinge, inakuwaje Yesu awe mbinguni Muhammad akae kaburini Madina? Nikaambia Muhammad mzito. Muhammad mzito, na kizito huwa akikai angani kinarudi chini. We chukua pamba, chukua pamba uchukue na chuma. Rusha, virushe vyote juu. Jamani, pamba itakwenda wapi? Itakwenda juu kwa sababu nyepesi, lakini chuma kizito. Kwa hiyo Muhammad ni mzito, ana vitu vizito. Kaniambia sikuulizi we mpaka kiyama. Na aniulizi kweli. Aniulizi kweli, hawezi akaniuliza. Hawezi akaniuliza. Hawezi. Wallahi nakwambieni Waislamu, basi hata sisi hamtupendi haya, basi hata ile kazi tunayofanya kweli, kazi ya Mwenyezi Mungu kweli haiwezekani. Siku ya kiyama ndo tutajuana kwamba mabwana hawa tulikuwa tunadharau hii kazi yao hii, kumbe hii kazi ya muhimu sana. Sasa kazi wamefanya mitume, jamani, tunaifanya sisi, watu wanachukia. Kuna tajiri mmoja tumemfuata, spika moja imeungua, tukamwambia shehe, tununulie spika. Akasema mimi mwenyewe nyewe sikupendeni na kuombeni dua mfe. Eti anatuombea dua si tufe. Kwa sababu gani? Eti tunafanya mihadhara, tutaleta vita, ataacha kufaidi pesa zake. Balaa! Mungu amekupa utajiri, huo ni mtihani. Mimi amenipa umaskini, kanipa elimu. Sasa wewe utaenda kuulizwa kuhusu utajiri wako, mimi nitaenda kuulizwa kuhusu elimu yangu. Na wewe uliokaa hapo chini, mambo mawili utaulizwa: utajiri wako, elimu yako. Pesa yako uliipata vipi, ukatoa vipi? Elimu yako uliipata vipi, ukatoa vipi? Vitu viwili. Sikiliza hoja ya mwisho, inaliza sana Waislamu. Hii hoja ndio inaliza sana. Siku anakufa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad, yuko katika sakaratul maut. Fikiria, Mtume anatolewa roho, anamwita mkewe, anamwambia bibie, hebu niangalizie katika akiba yangu kuna bei gani? Bibie anaangalia, anamwambia kuna dinari 7. Anamwambia zisadaki, zitoe, zitoe kabla sijafa. Dinari 7 wakati wa Mtume, dinari moja sasa hivi ni 300. Dinari 7 wakati wa Mtume, tuchukulie 300 mara 7 ni 2100. Mtume anasema zitoe kabla sijafa. Mtume wa Mungu anasema 2000 na 3100 itoe kabla mimi sijaondoka. Sasa hivi tajiri anakufa ana milioni 200 ndani. Angalieni matatizo hayo. Mtume wa Mungu ametoa dinari 7, anasema zitoe kabla sijafa. Mtu anakufa ndani na milioni 400, milioni 500, milioni 600. Uislamu unatukanwa, habari hana. Na anaomba dua Mwenyezi Mungu ampeleke katika pepo yake. Na kuulizeni kwa Waislamu, kwa mwenendo huu tutafika? Waislamu semeni, tutafika? Hatufiki. Angalieni makafiri wanavyopigania Uislamu, ukafiri. Anaweza akasimama tu mtu kafiri akasema leo tunataka kutengeneza anaposwali Yesu, ikapigwa baada ya dakika 10 15, milioni 600. Mungu hawana, pepo hawana, dini hawana, watu wa motoni milioni 600. Sisi Mungu tunaye, dini tunayo, mtume tunaye, lakini tumekuwa wabahili. Na kwa sababu gani tunakuwa wabahili? Kwa sababu hatuna uhakika kwamba kiama kipo. Hatuna uhakika. Lakini wallahi wabillahi watallahi, lao tungeonyesha siku moja ile zilzala ile kwamba kiama kitakuwa hivi, msingeweka pesa mandani nyinyi, msingeweka pesa. Wallahi tusingeweka pesa ndani. Yaani hiyo pesa ungepata wewe, ungesema natanguliza mbele ya Allah. Sasa kwa taarifa yetu, kiama kipo, kama vile kila mtu hapa ndani alivyokuwa amelazwa ndani ya tumbo la mama yake kabla hajaja duniani. Alikuwa hajui kama yuko kwenye tumbo la mama yake, mpaka alivyokuja duniani ndio anajua, la, nilishawahi kukaa kwenye tumbo la mama. Ndio itavyokuwa kiama. Kiama kitakuja ghafla, alafu ndio tutaulizana, la, kumbe tulishawahi kukaa duniani. Sasa hapo too late, kila mtu ameshachelewa.
Sasa Waislamu, sitaki mimi niwachoshe. Kabla ya kumkabidhi huyu ndugu yangu huyu Abbas, msikilize vitu vyake. Alikuwa kafiri, lakini wallahi ameniliza huyu bwana. Hivyo vitu anavyo mimi sina. Huyu bwana kaniliza. Alikuwa analisha watu, kuleni mkate kwa ajili ya Mungu, anawapeleka watu motoni. Sasa hivi anapiga vitu, kala Allahu Taala, kala Rasulullah. Sasa hawa watu hawa wanataka muwabebe nyinyi, muwabebe hawa watu. Hawa wanataka kwenda vijijini, vitabu vyao ni vichache, pesa hawana hawa. Wameniambia ustadhi, twende ukaseme, tunakutumia wewe uwaambie Waislamu, wakitupa hewala, wasipotupa lakini umewaambia. Waislamu wahadhiri wanafanya, sisi huwa tunawaambia Waislamu kila siku. Kwa mfano mimi ningekuwa padiri, wala hamna kati yenu angeniona mimi. Ningekuwa Marekani saizi, kana au wapi Canada huko, wanawalisha watu mikate kabisa. Juzi walikuwa wanatangaza Mazinge tumembatiza, tumempa na kanisa Tabata, wamenipa eti milioni 5. Wameona nyinyi Waislamu hamjui kunitunza, wanasema wamenipa milioni 5, nimefungua kanisa. Mimi nakuulizeni, shepu hii mimi ya kwa kafiri? Hii shepu ya kwa kafiri kweli? Wanasema vile kwa sababu ni lazima waseme. Sasa mimi nakuombeni Waislamu, nani na nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa kwa ajili ya Uislamu? Mkono juu, tuteremshe, asitoke mtu, asitoke mtu. Tumsikie ukijana na ndiye atayetupigia dua baada ya kufanya harambee kubwa, harakati. Hawa vijana wakapiga vitabu vyao waondoke. Mimi nina kitabu changu, baada ya wiki mbili kitatoka, hoja za makafiri juu ya Qur'ani, kitatoka hicho baada ya wiki mbili, ndio. Na hicho kikitoka hicho kitabu hicho, maana yake hicho hakikuacha kitu, sio kama Qur'ani, lakini hakikuacha kitu, hoja za makafiri. Maana makafiri wana hoja. Ambia inawezekana vipi mtume akapata utume pangoni? Kwanza hatuamini kule pangoni alikuwa na nani? Hatuamini. Hoja kama hizo zikikukuta wewe utapigana. La mwisho anasema mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, mnayemwita nyie mtume wenu hajui lolote. Anasema mimi sikiroja mpya, sijui nitakavyofanywa mimi wala nitakavyofanywa nyinyi. Sasa mtamfanyaje mtume asiyejua kusoma wala kuandika? Mfuateni Yesu muokoke. Naomba hicho kitabu shekhe, hiki hoja zote ziko humo. Kijana amedondoa dondoa, amepiga aya za Bible na aya za Qur'an. Shilingi ngapi kinauzwa? Naam, 1500 kitauzwa, kiko nje pale. Chukua upate aya mbili. Ukimkuta mtu anasema Yesu si Mungu, ukimpiga aya umepigania Uislamu. Mtume anasema nifikishieni lao aya moja tu, aya moja tu inatosha. Sasa mimi nakuombeni ndugu zanguni, tuwafanyie harambee hawa wakafanye shughuli zao. Sawa, sisi haya sisi tuacheni basi, hata hawa waliosilimu, manake wametoka kwenye ukafiri kuja kwenye Uislamu kupigania dini. Kwa hiyo tuwabebe. Kanisa huwa lina hila, kanisa huwa linawanunua watu kama hawa, kanisa linawanunua watu kama hawa. Danieli, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Danieli.